Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo ambao umewakutanisha Tanzania Prison dhidi ya klabu ya Simba, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na alama tatu muhimu ugenini. Jambo la kwanza ambalo amelisema, wote match, wote win, mechi dume imeamuliwa kiume, pointi 10 kibindoni, vita ya kileleni imeanza kukolea. Jambo la pili, refa Arajiga ni kama anatembea na presha kubwa uwanjani mwake. Achana na tukio la Phiri ambalo lilistahili kuwa penalty, kitendo cha wachezaji wa Prison kumsonga kutaka kuhakiki kadi ya Jamal Masenga ni ishara ya wachezaji kutaka kutumia presha ya refa kusaka faida ya maamuzi. Jambo la tatu, well done Juma Mgunda na benchi zima la ufundi la Simba. Huenda Henok aliumia, lakini sabu ya Okrah ilikuwa sahihi, japo nilifikiri Sako alitakiwa pia kubaki uwanjani. Kwa nini? Jambo la nne, unapocheza na mpinzani anayekaba kwenye low block, yani watu nane nyuma ya mpira, unahitaji wachezaji wazuri pembeni mwa uwanja. Kasi, ubunifu na uwezo wa kushinda 1 vs 1 ni silaha ambayo Okrah alikuja nayo uwanjani. Jambo la tano, nilipenda sana fighting spirit ya wachezaji wa Simba. Licha ya dakika kuzidi kusogea, lakini concentration yao ilibakia kwenye mchezo. Ilihitaji ukomavu au uzoefu wa wachezaji wa Simba kupata alama tatu mbele ya Prison. Jambo la sita, Jamal Masenga kadi nyekundu sahihi, no doubt, lakini huwezi kuacha kutaja ubora wake uwanjani dhidi ya quality ya Simba. Alicheza kwa moyo wake wote kudhibiti kasi na uwezo wa Phiri kwenye turn zake ndani ya 18. Jambo la saba, yule beki wa kushoto wa Prison mtu sana, Ibrahim Abraham, anakaba, anapandisha timu na krosi zake zina macho sana. Akibaki na nidhamu au juhudi ya leo, bila shaka atakuwa na msimu bora sana. Jambo la nane, welcome back Joash Onyango. Ni jambo jema amerejea kwenye timu, lakini kama Prison wangekuwa wamejengewa kwenye counter attack wangeweza kuwa na madhara kutokana na fitness level yake. Jambo la tisa, kazi nzuri Shomari Kapombe, mikimbio mizuri kwenye nusu ya mpinzani. Nafikiri bado kuna kitu hakiko sawa kwa Shabalala. Sina hakika kama ni fatigue au nini, lakini hayuko kwenye ubora wake. Jambo la 10, clean sheet nyingine kwa Aishi Manula, lakini performance bora kwa kipa wa Prison Hussein Abel. NB, wapeni tu posho yao, wamejitahidi. Kama ambavyo wameweza kusema Ally Kamwe, unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ally Kamwe hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.